Hello, welcome back to the channel guys. Karibu tena kwenye channel ya Kmolly TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare guys kwenye channel yetu. Asante sana. Guys, leo hii tunaenda kujadili kuhusu Young Africans na safari yake Zanzibar, na ambapo Young Africans walifanikiwa kucheza michezo miwili ya kirafiki. Wa kwanza ni kati ya Young Africans dhidi ya Mlandege na wa pili ni Young Africans dhidi ya Kmkm. Young Africans walifanya hiyo safari ambayo kwangu mimi naiona ni safari ambayo ina mafanikio makubwa. Kwanza imempa nafasi kocha mkuu kuwapa nafasi wachezaji wapya, wachezaji ambao hawajapata nafasi kwenye mechi tano za ligi kuu Tanzania bara, lakini vile vile ameweza kuanzisha vijana ambao ni wa team B, Young B, ambao wameweza kuonyesha uwezo wao akiwemo beki nambari 5. Kocha mkuu Nasreddine Nabi pia amenifurahisha kwa kuwa ameweza kujaribu kuanzisha fullback left Bryson pamoja na Adeyun Sale kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Mlandege, ambapo Bryson alienda kucheza wing ya kushoto akimwacha Adeyun Sale akicheza fullback left namba 3. Hii inaonyesha kwamba mwalimu Nasreddine Nabi anafanyia kazi nafasi ambayo Yacouba Songne ameiacha wazi baada ya kupata majeraha kwenye mechi ya Ruvu Shooting. Hivyo mwalimu anajaribu kuona ile nafasi kama anaweza akamchezesha David Bryson acheze winga ya kushoto. Kitu ambacho naona kinaweza kikawa na matokeo mazuri kwa sababu David Bryson kwenye mechi iliyopita na Kmkm ameonyesha kiwango kikubwa, vile vile kwenye mechi na Mlandege alionyesha kiwango kikubwa sana. Kuna vitu vichache ambavyo mechi hizi zimeweza kutuonyesha. Cha kwanza ni kwamba backline ya Young Africans pasipo kuwepo na Baraka Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, pacha mbili katikati pale zimekuwa ni tatizo sana, na Shaibu Ninja jana ameweza kuonyesha udhaifu mkubwa kwa kufanya makosa ambayo ni tunasema ni makosa ya kawaida, makosa ambayo mchezaji wa level ya Ninja hakutakiwa kuyafanya. Aliweza kupoteza pasi nyingi na aliweza kufanya kosa ambalo liligharimu Young Africans na timu ya Kmkm kupata goli moja ambalo lilikuwa ni goli la tuseme ni la kufutia machozi. Kitu kingine ambacho mechi hii imetufundisha ni kwamba tumemwona Faridi Musa akicheza inside 10. Kwangu mimi Faridi Musa hivi karibuni kwenye uwepo wa kocha Nasreddine Nabi amekuwa ni bora zaidi. Anacheza pasi nyingi, anacheza forward passes, anacheza backward passes vizuri. Pasi zake zina macho na anaharakisha mashambulizi. So Faridi Musa kwangu ni amekuwa ni bora zaidi akicheza katikati ya uwanja kuliko akicheza pembeni ya uwanja. Vile vile mwalimu aliweza kumpa nafasi Deus Kaseke ambaye kwenye mechi tano za kwanza za ligi kuu Tanzania bara hakuweza kupata nafasi vizuri, lakini ameweza kucheza na mchezo wa jana aliweza kutoa assist ambao mchezaji Jesus Morocco aliweza kukwamisha mpira ule wavuni kupitia kwa kichwa. Vile vile kocha Nasreddine Nabi ameweza kutuonyesha kitu kingine kwamba ana uwezo wa kutumia washambuliaji wawili. Kwa hivyo tutegemee kwenye mechi zinazokuja za Young Africans tunaweza tukawa tunaona Mayele na Makambo anaweza akacheza kwa wakati mmoja. Kwenye mechi ya kwanza ya Young Africans dhidi ya Mlandege, Mayele aliweza kucheza pacha washambuliaji wawili pamoja na Makambo, ambapo tuliona kipindi cha kwanza chote Young Africans ilishindwa kutengeneza nafasi, ilishindwa kupata mabao, hivyo kipindi cha pili.